Na wakazi wa kijiji cha Chirima eneo la Tiwi kaunti ya Kwale wamelalamikia unyakuzi wa ardhi iliyo kwenye harakati ya kufanyiwa usorovea na serikali ili wenyeji wapate hati miliki. Ardhi hiyo wanayodai ilinyakuliwa na mabwanyenye iko kwenye sehemu ya ardhi ya ekari 960. Wakazi hao wanataka serikali kuingilia kati na kusimamisha unyakuzi unaoendelea, wakisema mabwanyenye katika eneo hilo wanafanya ujenzi kinyume cha amri ya mahakama ya kusitisha shughuli za kimaendeleo kupitia kesi waliowasilisha mahakamani wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Kwale.
Wakazi wa Chirima wamekita kambi hapa kupinga unyakuzi wa ardhi hii wanayodai ni ya mababu zao. Wanasema bwanyenye mmoja ameanza shughuli za ujenzi kinyume cha amri ya mahakama iliyositisha shughuli zozote hapa hadi kesi waliowasilisha mahakamani wakishirikiana na afisi ya mwanasheria wa serikali ya kaunti ya Kwale isikizwe na kuamuliwa.
Kwa hivyo tunasema kwamba wale ambao wanazuka kama huyu bwenyenye hapa yuko ndani ya plot number 331 Kwale Diani Complex. Kwa hivyo yeye tunamwambia aende kotini, asiweze kuja hapa kujitafutia kujenga kwa kutumia nguvu. Sisi tunasema kwamba hii iko kotini, mahakamani, basi yeye akiwa anadai na hiyo title yake. Tumesema title za Diani Complex hizi ni title hewa ambazo hatuzitambui kama jamii kwa sababu ziliwapora nini mababu zetu huko mwanzo.
Na tunashukuru serikali yetu inatuunga mkono na inatuelekeza mahali ambapo sisi tunatakiwa tuende, na tukaelekezwa tuende mahakamani ili tushtaki hizi Diani Complex.
Wakazi hawa wanadai licha ya ardhi ya ekari 960 ya Diani Complex kubatilishwa ili kufanyiwa usorovea upya na wenyeji kupata hati miliki, mabwanyenye wanazidi kujipatia vipande vya ardhi hii wakitumia hati gushi. Wanataka shughuli zozote kusitishwa kwenye mashamba haya ambayo wanadai yamegubikwa na dhulma za kihistoria.
Bwenyenye yoyote ambaye atakuja hapa kinyume cha sheria hatutaruhusu yeye kujenga. Bwenyenye huyu hapa tulipo alikuwa amechukua heka 1.5, na ambapo sisi kama community au wananchi hatutoruhusu hata yadi moja.
Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie masuala ya complex zao ilikuwa zina sababu gani. Kitu chingine ni kwamba sisi tuna viongozi. Viongozi hawa wako karibu sana na wale madhalimu. Kwa hivyo ina maana kuanzia uhuru mpaka saa hii sisi tuna viongozi ambao wanahitaji kujaza matumbo yao, wala si kuongoza wananchi. Haja yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wao ni mamilionea, sisi tubaki maskini.
Wenyeji wakilalamika uwepo na vitisho vya maafisa wa polisi kila mara wanapotafuta utatuzi wa mizozo ya ardhi.
Na sisi hakuna venye tutashtushwa na swala kwamba tukija shambani hapa tunapata magari ya maaskari. Nataka niwaulize ndugu zetu in uniform, tafadhalini maaskari wa polisi. Askari na swala zima la mashamba hakuna Kenya hii. Hakuna connection yoyote baina ya askari na mashamba, isipokuwa ni swala la corruption.
Hatuna mahali pa kwenda, hakuna mahali popote. Sasa sisi twashindwa, sijui tuende wapi, tuende wapi tena? Mheshimiwa Ruto, nakuomba tafadhali, ukija huku uje utuone, uje utuone, tumechoka.
Tusikize kilio chetu.
Tukuambia vilio vyetu uvisikize.
Wakazi sasa wamesalia na maswali ya ni lini suluhu ya kudumu ya unyakuzi wa ardhi itapatikana. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kijiji cha Chirima, Tiwi, kaunti ya Kwale.